Watu wa Mungu, mwalimu ambaye ametoka hapa, mimi nimefikiria angesema kwamba Ijumaa ndio siku. Ametufundisha kuhusu Sabato Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Sabato ndio itasimama mpaka kiama, wapende wakatae. Sasa mwalimu ameanza kwa kusema kwamba sheria ya Mungu ilibadilishwa. Watu wa Mungu, kwa nini unafanya maburanda wakati mwalimu wako ako pembeni? Sheria ya Mungu ibadilike. Mungu ni mwanadamu, abadilishe sheria yake. Watu wa Mungu, vitu vingine chunga mdomo usikuletea hivyo mbele ya walimu. Nasema sheria ya Mungu ibadilike. Hebu tuulize Mungu, Mungu, sheria yako inaweza ikabadilika kweli? Luka 16 aya yake ya 17 inasemaje? Kitabu cha Luka 16:17 inasemaje? Je, sheria ya Mungu inaweza ikabadilika kweli? Inasemaje?
Inasema, lakini ni vyepesi zaidi
Ehe. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi zitoweke
mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja
kuliko itanguke nukta moja.
Torati.
Wewe si mtu wa Mungu, wewe na mimi tutapita, lakini amri ya Mwenyezi Mungu itasimama mpaka kiama. Ieleweke hivyo. Sasa kuna sehemu hapa mwalimu wangu amesema, ametumia Qur'ani 11:114 akasema kwamba wanafanya sala mara tano. Sisi hatuna tatizo na kufanya sala, kufanya maombi hiyo si ibada. Tunazungumzia siku ya ibada. Tuulize Biblia, sisi wa Kristo maombi huwa tunafanya mara tano kwa siku ama tunafanya lini? Kitabu cha Luka 18:1 na 2 inasemaje? Wakristo huwa wanaomba vipi? Inasemaje?
Inasema hivi, akawaambia mfano
Inasemaje? Yesu akawaambia mfano,
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
imempasa kumwomba Mungu siku ngapi?
zote,
Kumbe Wakristo wanaomba Mungu siku ngapi?
siku zote.
Wewe unaomba mara tano tu unalalamika hapa. Na sisi hapo tunakesha kila siku. Tuna Mungu hapo tunakushangaa sana. Sasa ninataka niulize Biblia. Maana anasema kwamba kila siku akiangalia Sabato anapata kwamba kanisa imefungwa mpaka nyasi imemea kwa mlango. Tuulize Biblia, kwa nini ifungwe mpaka siku ya Sabato? Ezekieli 46:1 na 2 inasemaje? Kwa nini Sabato ipatikane imefungwa mpaka siku hiyo moja peke yake? Huyo ni Mwenyezi Mungu ametupanga sisi ni kuingia tu vile anasema. Akisema right tunaenda right, akisema left tunaenda left. Wewe ukiambiwa right tunaenda left. Hii mtihani mkubwa sana. Anasemaje 46 aya ya kwanza?
Inasema, Bwana Mungu asema hivi,
Anasemaje? Bwana Mungu anasema hivi,
lango la ua la ndani
lango la ua la ndani
lielekealo upande wa mashariki,
lielekealo upande wa mashariki,
lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku sita za kazi,
safiri msomaji, litafungwa siku sita za kazi, lakini siku ya Sabato, siku ya Sabato Kumbe kanisani ifunguliwe siku gani?
lakini siku ya Sabato, siku ya Sabato itafunguliwa. Ya Sabato.
Siku ya Sabato peke yake. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema funga siku sita, fanya kazi, lakini ikifika siku ya saba fungua watu wakuje kuniabudu. Huyo ndio Mungu tunaabudu, the Almighty God. Anaitwa Allah Akbar. Huyo ndio anaabudiwa. Anasema anafanya kazi siku sita, ikifika siku ya saba watu wafanye ibada. Tuulize Qur'ani, je, ni siku ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya kazi? Hapo ndio tunataka tumuulize tujue, wewe na yeye tufuate nani? Nisaidie Qur'ani 7 aya yake 54 inasemaje? Qur'ani 7 inaitwa Suratul Araf inasemaje? 7:54. Alifanya kazi siku ngapi? Ndio ujue kwamba Wakristo wanafuata maandiko, si wa kupatisha, hawafuati hadithi wala desturi za wasii, wanafuata maandiko. Inasemaje? 7:54.
Inasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu
Ehe. Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu
aliyeziumba mbingu na ardhi,
aliyeziumba mbingu na ardhi,
aliyeziumba mbingu na ardhi
aliyeumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi?
kwa siku sita, Sita,
Kwa hivyo Mungu alifanya kazi siku ngapi?
Siku sita.
Wewe uende kanisani siku sita, nani kakutuma? Uende msikitini siku sita, nani kakutuma? Unawacha kufanya kazi ati ni Mungu unaenda kuomba. Unajua Mungu hata ukimwomba abadilike, anaitwa Mungu. Umuombe usimuombe ni juu yako. Anataka ufanye kazi siku sita. Kwa Biblia hiyo mambo inakubalika ama inakataa? Kitabu kinaitwa Kutoka 20 aya yake ya 11 anasemaje? Watu wa Mungu, hapa ni maandiko. Mimi nilifikiri mtanitingiza leo mnipeleke msikitini. 20:11 inasemaje?
Inasema, maana kwa siku sita, kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Ehe. Maana kwa siku sita, kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo.
na bahari. na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Akastarehe siku ya ngapi?
Ya saba, ya saba, sita.
Mungu alistarehe siku ya ngapi? Alifanya kazi siku ngapi? Wewe ni nani unaenda siku sita kufanya ibada, siku moja uende kufanya kazi? Fuata vitabu, mtu wa Mungu. Wacha kufuata hadithi, wacha kufundisha uongo. Hapa nilikuambia tufundishe ukweli, mwenye anafuata ukweli afuate, asiyefuata juu yake. Sasa kulingana na Qur'ani na Biblia zinaelewana kwamba Mwenyezi Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Sasa swali ambalo aliweka hapa, nikajihisi kwamba mwalimu wangu anahitaji aandikiwe mwalimu, aandikiwe mwalimu amfundishe mafundisho haya. Kitabu cha Qur'ani 4:154 akasema ni Wayahudi. Wayahudi ndio waliwekewa siku hii. Sasa wakati Mungu alikuwa anafanya siku sita kazi, ni Wayahudi alikuwa anafundisha tu. Kwa hivyo inamaanisha Wayahudi peke yako, sisi wengine hatuhitajiki. Hebu soma Qur'ani 4:154 inasema.
Nasema na tukaunyanyua mlima juu yao
Ehe. Na tukaunyanyua mlima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Torati, na tuliwaambia
hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Torati, na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu
ingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mna rukuu.
hali ya kuinama kama mnaruku.
Ehe.
Wakapinga.
Wakapinga.
Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Na pia tukawaambiaje? Musiruke mipaka kwa kufunja adhima ya Jumamosi. Nani kaweka Jumamosi? Ni Wayahudi ama Allah? Hilo ndio swali unastahili kujiuliza. Ni Wayahudi walikuwa wafuate ama watii? Ni wao walianza hiyo siku ama Mungu? Unastahili ujiulize swali, nani kaanzisha hii siku? Wewe utaangalia Wayahudi ama unaangalia mwenye aliweka? Ah, watu wa Mungu, angalia mwenye aliweka. Wacha kuangalia Wayahudi wenye walikataa kutii. Na wewe kwa sababu walikataa kutii, na wewe ukatae kutii. Watu wa Mungu, unaonaje sasa? Sasa kwa sababu walikataa na wewe ukatae kutii. Hebu tuulize sasa, Qur'ani 2:65 inasemaje?
Nasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari
Na kwa yakini mumekwisha kujua habari
ya wale walioasi miongoni mwenu
yale walioasi miongoni mwenyu katika.
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Kwa hivyo kuna watu ambao walifunja amri ya Jumamosi.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu,
Basi tukawaambia kweni. Kwa hivyo wale waliofunja saadima ya Jumamosi waliitwaje?
manyani wadhalilifu.
Yeyote ambaye anafunja amri ya Sabato, huyo ni nyani kulingana na Allah. Hiyo si matusi, hiyo ni jina anatumia la heshima. Mtu yeyote atakayefunja, kwa sababu walifunja. Wewe unapofunja utakuwa wewe ni mnyama ama mwanadamu? Mwanadamu yeyote atakayefunja Jumamosi, huyo anafananishwa na nyani. Na nafikiri mnajua tabia ya nyani. Sasa 66, kwa nini Mwenyezi Mungu akawaita manyani? Inasemaje Qur'an?
Nasema kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo
Ehe. Kwa hivyo ikafanywa adabu hiyo iwe onyo
kwa wale waliokuwa katika zama zao
kwa watu waliokuwa zama za Wayahudi na waliokuja nyuma yao,
na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni mawaidha
tukaifanya ni mawaidha.
kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Sasa ustadi anatuambia kwamba ilifanywa mawaidha kwa wamchao Mungu na yeye ashiki Sabato. Watu wa Mungu, ulielewa kweli? Sasa kama ilikuwa mawaidha kwako, kwa nini unafunja jinsi wale walifunja wakaitwa nyani? Na wewe unataka uitwe nyani? Badilika mtu wa Mungu, ingia Sabato kesho tuabudu Mungu. Sasa tunataka tuulize hiyo Qur'ani. Tuulize Qur'ani. Maana amesema kwamba hii siku ilikuja ikabadilishwa ikawekwa Ijumaa. Kwa kusoma kitabu kinaitwa Waebrania 4:4, tuanzie Qur'ani 62 aya yake ya 9 na 10 inaitwa Suratul Ijumaa. Sasa tuulize Qur'ani, je, wameambiwa wafanye ibada ama wafanye maombi? Watu wa Mungu, tofautisha maombi. Unaweza fanya kila, hata kuanzia tuingie hapa tumeomba mara nyingi sana.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala,
Inasemaje? Enyi mlioamini, kukiadhiniwa si kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya sala, maombi.
Kwa ajili ya maombi. Siku gani?
Siku ya Ijumaa nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, acheni biashara.
Siku ya Ijumaa. Nendeni upesi kumutaja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikifika Ijumaa, wakati wanasikia muadhini akisema Allahu Akbar, wakimbie msikitini wafanye maombi. Wakati wamefanya maombi wafanyaje? Piga hiyo tanibi yake tuambie.
9 tanbii yake inasema makadiani katika haya walioifa.
Inasemaje? Piga 9-10 msomaji, inasemaje?
Inasema siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Ehe. Siku ya Ijumaa ikatazwe kufanya kazi,
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali
Ukifika wakati wa kusali, waende wakasali,
waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa,
sio wasifanye kazi kutwa.
na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao.
Wakimaliza maombi wakatoka wakafanya kazi zao kama walivyokuwa wakifanya. Kwa hivyo siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi. Wanasema ende uombe, ukimaliza kumtaja Mwenyezi Mungu rudi kwa biashara zako. Sasa tuulize Qur'ani, ni gani ambayo inasema watu wasifanye kazi yoyote? Nisaidie Qur'ani 7:163. Ni gani ambayo inakataza watu wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada? Qur'ani inasemaje?
Inasema na waulizeni habari za mji ambao
Ehe. Na waulizeni habari ya mji ambao
uliokuwa kando ya bahari.
mji uliokuwa kando ya bahari, watu wa mji huo
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi
walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo
waliambiwa, kumbe waliambiwa wasifanye kazi katika siku gani?
ya Jumamosi.
Safiri msomaji, inasemaje?
Inaendelea ikisema wafanye ibada tu,
Kumbe waliambiwa wafanye nini?
ibada tu, ibada tu, ibada.
Kumbe waliambiwa wafanye nini? Kumbe si maombi bali ni nini? Wewe unasema maombi wakati Allah anasema ibada. So unaona hapo ni kujichanganya kidogo. Tafuta utafiti kabisa. Fanya bidii. Sasa kulingana Mwenyezi Mungu anasema siku peke yake amechagua kwenye Qur'ani, amechagua kwenye Biblia ya kupumzikwa kwa ibada inaitwa Jumamosi, Sabato. Upende usipende, tabidi ukubali. Twende kwa Waibrania mahali ambapo ametaja akakosa sana kusoma Biblia nusu nusu. Waibrania 4 aya yake 4, haraka haraka msomaji.
Inasema kwa maana ameinena siku ya saba
Ehe. Kwa maana Mungu ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba
Mungu alistarehe siku ya saba
akaziacha kazi zake zote.
akaacha kazi zake zote. Safiri.
5, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ehe. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
Basi limebaki neno hili kwamba
wako watu watakaoingia humo.
watu wa Mungu, angalia, kuna watu wataingia kwa raha ya Sabato, kuna watu hawataingia. Wale wenye wanaingia ni wale wanatii, wale hawaingii ni wale hawatii. Sasa tuulize hiyo Biblia, je, ni siku gani imebaki? Nipigie 9 na 10. Ni siku gani imebaki ambayo watu wote dunia mzima wanastahili wafanye ibada? Biblia inasemaje?
Inasema basi imesalia raha ya Sabato
Ehe. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi zake.
kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Kumbe mwenye anastarehe katika raha ya Sabato anaitwa mtu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu wako hapa. Natumai watu wa Mungu wako hapa. Usiwahi kwenda Ijumaa ufanye ibada. Usiwahi kwenda Sunday fanya ibada. Ukifanya juu yako. Ile ambayo imesalia ni raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Iwe ni kwenye Biblia, iwe ni kwenye magazeti, siku ya ibada sahi inaitwa Sabato Jumamosi. Nataka mkuje mpige. Alafu tuangalie. Sasa kuna mambo ambayo hii wacha nimwache tu, alafu pengine nitamsubiria baadaye. Sasa ninataka nionyeshe watu kwa nini hii Sabato, kwa nini si siku nyingine. Mwanzo 2 aya ya kwanza na ya 3. Tuwafundishe mafundisho ya Afrika ulipii.
Tukuambie kwa nini hiyo siku ni special kuliko siku zote hata uking'ang'ana. Biblia inasemaje?
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika
Ehe. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akabariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Kwa hivyo kulingana na Biblia, amepumzika siku ya saba, akaibariki, akaitakasa. Hakuna wachawi ama waganga wanaweza tukakuja pamoja tukatakasa siku, haiwezi ikatakasika. Hakuna wanadamu ambao wanaweza wakafanya siku ikawa takatifu. Auona, uta waste your time. Hata umuombe, hata uiname mara 200, hawezi akabadilika. Anaitwa Allah, hawezi akabadilika. Kwa sababu hiyo siku ambayo amekuwekea na ameniwekea ni ya saba, ambayo ameibariki akaitakasa, inaitwa Sabato Jumamosi. Nafikiri umeelewa. Sasa tumuulize, maana alileta kitabu cha Walawi 25 akasoma moja, akasahau kwamba kabla hujafika 25 kuna 24, kuna 23. Biblia inasemaje?
25:1.
Ehe.
Kisha Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa katika mlima wa Sinai kumwambia,
katika mlima wa Sinai akumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo, ndipo hiyo nchi itashika sabato kwa ajili ya Bwana.
nena na wana wa Israeli waambie, ehe, mahali anaenda ile nchi pia ishike. Hawa ni watu wanaambiwa kuwa mahali mtaenda katika ile nchi waambie pia watii. Sasa tuulize ni nchi gani? Na huyu ni nani? Sabato ni ya Waisraeli ama ni ya Mungu? Rudi katika 23:3 mambo ya Walawi. Ndio hapo ndio aliwacha majibu, akaenda mbele akaacha majibu nyuma. Inasemaje pia?
Inasema mtafanya kazi siku sita,
Ehe. Mutafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba, lakini siku ya saba hiyo ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote,
Msifanye kazi ya namna yoyote, msifanye kazi ya namna yoyote.
msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu, katika Bwana, wa Bwana, wa Bwana, ya Bwana,
Ni sabato kwa nani? Ni sabato kwa nani? Ni sabato ya nani? Ni sabato ya nani? Kumbe si sabato ya Wayahudi ama Waisraeli, ni sabato ya nani?
ya Bwana.
Wewe unafuata ya Wayahudi, fuata ya Bwana kuanzia leo. Wachana ya Wayahudi, fuata ya Bwana. Pengine kuna hii ambayo uko nayo ambao si ya Bwana. Sasa akasahau akatumia Isaya 1:13 akasema sabato imetupiliwa mbali. Na nani katupa mbali? Watu wa Mungu, elewa context. Wewe unakimbia kwa 13, umeacha 12, umeacha 11, umeacha 10, umeacha 9 bila kuelewa. Anzia moja, elewe ni nini ilikuwa inazungumzia.
Inasema haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyoyaona katika habari za Yuda
Ehe. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliona katika habari ya Yuda na Yerusalemu siku za Uzia,
na Yerusalemu siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda.
Yothamu na Yoashi na Hezekia wafalme wa Yuda.
Sikieni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea,
Sikieni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wamefanyaje?
nao wameniasi, wameniasi
Kumbe wale ambao wamemwasi Mungu hata wakiabudu siku ya Sabato ni kazi gani?
bure.
Kazi bure. Ukimwasi Mwenyezi Mungu hata uende Ijumaa, Allahu Akbar, ni kazi bure. Badilika kwanza, ndio ukienda kwa ibada anaikubali, lakini ukienda Ijumaa haikubali, ukienda Sunday haikubali. Anakubali ibada ya Sabato Jumamosi ikiwa utamuasi. Kwa hivyo tatizo ambalo utafanya ni ufanye vituko vyako, ufanye usherati, ufanye ukahaba, uwe mwizi, msengenyi, uende ibada. Hawezi akakubali hiyo ibada. Anakuambia toa hiyo ibada hapa, maana hataki. Huwezi ukamuonga Mungu ukuje na sadaka zote, hataki. Anataka utiifu, anataka umtii kwanza. Wakati umemtii, ukienda kwenye ibada, kabla hata hujafanya ibada anaikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Dakika moja hiyo hiyo, acha tuwaachie tuwasimamie. Asalamu alaykum.
Naanza kwa kumhimidi Allah, Mola aso na mshirika, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ameumba kila kitu na akakikadiria kipimo chake. Alhamdulillah, kwa siku ya leo naona kwa mbali kunabadilika kidogo, sijui kutatumika utaratibu gani. Kama hiyo mashini iko sawa, sisi tutaenda tu, maana sisi sukari tutayeyuka. Naam, fresh eh? Haya, maudhui au somo lilokuwa linaendeshwa hapa linahusiana na siku sahihi ya ibada, na jambo ambalo nimejifundisha, naona kidogo mvua inazidi, isije ikaleta short kwenye mitambo alafu ikawa ni mushkil. Hebu tuone zinatumika taratibu gani inshallah.